Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Karibu tena kwenye Jamhuri ya Wapambanaji, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika kuhusiana na masuala mazima ya michezo na burudani. Na hayawi hayawi na sasa amekuwa kwenye kombe la Mapinduzi. Sasa mnyama Simba Sports ameendelea kushine, ameendelea kung'ara na ameendelea kuonesha mwamba pale visiwani Zanzibar. Hii ni mara baada ya mechi ya kivumbi, machozi, damu na jasho kukamilika kwenye uwanja wa Amaan New Complex kati ya Singida Big Stars, kwa sasa tuite Singida Fountain Gate kwa jina rasmi kabisa, achana na hilo Big Stars la zamani, na Simba Sports, ambapo dakika 90 zimetamatika kwenye dimba na Simba wanafanikiwa kuibuka na ushindi. 90 zimetamatika kwa bao 1-1, na hivyo ikalazimu mechi iamuliwe kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penati, na Simba wanafanikiwa kupata penati 3, Singida wanafanikiwa kupata penati 2, na hivyo moja kwa moja Simba anafuzu kwenda hatua ya fainali kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, na anakwenda kuvaana na Mlandege ambaye alimtoa APR kutokea pale nchini Rwanda. Sasa katika jicho la kiuchambuzi ni kwamba mechi ya leo Simba kiukweli sidhani kama watakuja kuisahau kwenye maisha yao ya soka kwa sababu kulikuwa na kila dalili ya Singida kuingoa Simba hatua ya robo finali kwenye michuano ya Mapinduzi, lakini mwisho wa siku Singida Big Stars mwishoni kabisa dakika za nyongeza wana lose concentration, wanapoteza concentration, na hapo wanasahau kwamba wanacheza na Simba ambaye ni timu kubwa, timu yenye experience kwenye mechi za maamuzi, na wanafanikiwa kusawazisha bao linakuwa 1-1. Kipindi cha kwanza dakika 15 za mwanzo, unaona namna gani ambavyo Singida Fountain Gate walikuwa wametawala mchezo, wakawa wanajaribu kuwa press Simba kwa kasi, na Simba kweli walipata tabu kuanzia mwanzoni. Unaona namna gani ambavyo washambuliaji wa Simba, washambuliaji wa Singida Fountain Gate walikuwa wanakimbia, wana press kwenda kwenye lango la Simba, na hivyo kujikuta Simba wakipata tabu. Na nikwambie tu kwamba kwenye hizo harakati za kuipa Simba pressure, ndo hapo beki wao wa Simba Kennedy Juma akawa amepokea pasi, unaona, lakini mwisho wa siku anapewa pressure na mchezaji wa Singida, anapasi, anashindwa kuongeza makini kwenye kupiga pasi yake, anajikuta anampatia mpinzani. Singida wanaitumia, wanaenda kupata bao la kwanza, bao ambalo limedumu kwa dakika 45 zote za kipindi cha kwanza, na Simba wakaenda mapumziko akiwa nyuma kwa bao moja. Kipindi cha pili kinaanza, kocha Benchikha anajaribu kufanya mabadiliko ya wachezaji, anamtoa Kennedy, unaona, ambaye ndo alisababisha bao la kwanza. Anaingia mchezaji mwingine, anatoka pia Jean Baleke, anampisha Moses Phiri, unaona pia bwana, anatoka Babacar Sarr, anaingia mchezaji mwingine. Unaona namna gani ambavyo Simba walikuwa wamedhamiria kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mechi hiyo, lakini bado jitihada za Benchikha hazikufua dafu kupenya kwenye ngome nzito ya Singida ambayo backline yake ilikuwa compact kweli kweli. Walikuwa wamefanyia study ya kutosha Simba kwa sababu hawakutaka tena kwa kilichotokea kwenye mechi yao ya wakati wapo kwenye hatua ya makundi itokee pia hivi sasa. Lakini vile vile unaona kwamba anaingia Luis Miquissone. Miquissone alivyoingia basi kuna namna fulani uhai uliongezeka kwa upande wa Simba, kwa maana ya kwamba ile kukimbia kuelekea langoni kwa Singida Fountain Gate, mabeki wa Singida sasa wakaanza na kupata tabu kiasi, kwa sababu mwanzoni alikuwepo Nana ambaye walikuwa kila kijaribu kutembea wanakuwa wanamzuia, unaona. Kwa hiyo mwisho siku ni kwamba Simba imeonyesha ukubwa, kwa sababu ukiangalia dakika za nyongeza kabisa Singida wanarudi nyuma kwenda kuzuia, wanaipa nafasi Simba ya kufanya mashambulizi kwa kasi zaidi, jambo ambalo inawezekana Singida wao waliona ni approach nzuri zaidi, lakini mwisho wa siku ikaja ikawa gharimu. Na eneo ambalo alikuja kukosea zaidi ni kwamba wao badala ya kuongeza concentration kwenye mchezo wakaanza tena kumwandama mwamuzi. Singida wakasahau kwamba zimeongezwa dakika ambazo ni dakika zinazotakiwa kutumika na timu zote mbili, sio kwamba labda refa kaongeza dakika kwa maana kwamba anaipendelea Simba. Yaani ameongeza dakika ambazo ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo na Singida nao kama sehemu ya mchezo walitakiwa kuongeza concentration zaidi kuhakikisha kwamba wanakuwa wanazingatia mchezo, wanazingatia, wanakuwa na determination. Watambue wazi kwamba Simba ni timu kubwa, na hivyo approach ya wao kuendelea kuzuia huku wakiwa wanashambulia ingewasaidia zaidi, lakini wakajikuta wamerudi wote nyuma zaidi, wanamlalamikia mwamuzi, unaona. Na hata ukiangalia labda kitu kingine ambacho nimeona Singida wamelalamika, lakini mwisho wa siku wameshindwa kuelewa ni kwamba goli limetokana na kona ambayo ulipigwa mpira, ulivyopigwa mpira golikipa wa Singida akadaka alafu akawa ametoka nje. Kwa maana yake ni kwamba ni sawa tu na alitoa mpira nje alafu akarudi tena uwanjani. Kwa hiyo ile pale inakuwa ni clear corner. Sasa wao kana wanazingatia tu kwamba mbona amedaka, mbona amedaka, lakini amedaka alafu akaenda nje ya mstari. Kadakia ndani alafu katoka nje. Kwa hiyo naona kwamba hiyo inakuwa ni sawa tu na ametema mpira akaenda kaudakia kwa nje. Kwa hiyo inakuwa ni corner. Kona inapigwa, Simba anatupia chuma, ubao unasoma 1-1, zinaenda hatua ya matuta. Golikipa Ali Salim anachomoa penalti za mwanzo kabisa na kuwatoa Singida mchezoni, lakini pia Singida na wao golikipa wao kapambana, kaokoa penalti moja moja, Simba wakakosa, unaona. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Ali Salim ameendelea kumshawishi kocha Benchika kwamba yeye ni golikipa bora na kilichobaki ni yeye kuendelea kumwamini na kumpa nafasi ya kuitumikia Simba Sports na kumpa nafasi kwenye kikosi chake, na anaweza akaipa matokeo kama alivyofanya kwa leo. Kwa leo magolikipa ndio naweza nikasema golikipa Ali Salim ndo ambaye anastahili pongezi nyingi sana ndani ya Simba Sports. Ukiangalia pia namna ambavyo alikuwa anaokoa michomo ya Singida, alikuwa jambo jepesi kiuhalisia ukilinganisha na uzito wa mechi yenyewe. Lakini vile vile Ali Salim ukiangalia kwa namna ambavyo anadaka penati zake, yani namna ambavyo anakuwa anadaka penati, anajitahidi sana kwenye kumsoma mchezaji ambaye anakuwa anapiga mpira, alafu anajua kwamba anafanya anticipation kwamba huyo anaweza kapeleka upande fulani na anakwenda upande huo. Lakini pia habari ya town ni Meddie Kagere ambaye bana angepata penati manake huenda labda angefufua matumaini kwa Singida, lakini mwisho wa siku bana akapiga penati moja hivi mtandaoni kwa kumechafuka, kwa sababu watu wanasema kwamba Meddie Kagere kaiuza Singida kwa timu yake ya zamani kwamba ana mapenzi bado na Simba, kwa hiyo kashindwa kupiga penati nzuri. Ametoka kwa kasi, lakini mwisho wa siku kapiga mpira dhaifu kabisa, yani kapiga mpira kama shuti la mtoto wa miaka 5. Lakini ndio mpira huo, inawezekana yalikuwa ametarget vitu vingine na mashabiki sasa ndio hivyo bwana, lazima muandame sana, maneno yatakuwa ni mengi.
Unaweza kuniambia pia umeonaje game ya Simba ambayo wamecheza na Singida, unaonaje finali wanaweza Simba katoboa mbele ya Mlandege? Andikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma.